Msomee mtoto. Si kuvalisha vikuku mguuni, umeona mtoto atembea na chuma mguuni. Mpaka wengine wanzito atembea tembea kama rangla vile. Kule kwetu muita rangla, sijui mumuiteje. Kuna nini baba? Asema hiki chuma cha muhifadhi. Baba we, chuma. Chuma umekiokota wewe, kile kije kimuhifadhi mtu. Akili zenu nzima nyinyi jamani. Ama mwingine waje kumpata mtoto amefungwa fungwa makamba irizi kwenye mkono ama kwenye kiuno. Hizo irizi zitamsaidia nini huyu? Hizi za hifadhi. Irizi yenyewe imefungwa na kigozi. Kwa nini ni mfungwa na kigozi? Mwajua? Mwajua kwa nini irizi yafungwa na kigozi? Tena kigumu kweli kweli, yashonwa alafu ili isiharibike. Sio, ihifadhike pale ndani. Sasa ikiwa hirizi yenyewe haikuweza kujihifadhi yenyewe mpaka imfungwa na kigozi, itakuhifadhi wewe? Yenyewe haikujihifadhi yenyewe, ile hirizi nchorwa ikatiwa kwenye kigozi ikashonwa. Kisha msiwasikilize wa makhurafi, watawatia kwenye mashimo ya moto wa Jahannam. Na nani anasema kuwa haifai kufunga hirizi? Wasikize wa mawahabi, achaenda mawahabi hawa. Si mawahabi, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndo asema hivyo, man allaqa tamimatan faqad ashraka, mwenye kuangika irizi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Sio ni shirk.